Ni kama vile Mungu amekujibia maombi uliyoomba miaka mingi. Na kuna wakati unapitia kipindi kigumu, unakuwa na maswali ambayo unakosa majibu. Maandiko tuliyosoma watumishi tunayajua na tunayaelewa. Habari ya mtu anayeitwa Elisha tunamfahamu vizuri, aliyepokea neema au nguvu au mamlaka kutoka kwa Eliya. Baada ya Eliya kuondoka, ile roho ya Eliya ikabaki kwa nani? Kwa Elisha. Sasa katika wakati huo Elisha akiwa anatumika, watu wengi sana hawakuwa wanamwangalia Mungu wa kweli. Walikuwa wanategemea miungu mbalimbali ambayo ilikuwa inawasaidia, na hiyo miungu ilikuwa na manabii wao ambao walikuwa wanawatabiria kama manabii tulionao leo. Sijajua huku Mwanza, lakini kwetu tuna manabii. Yaani ukisema mchungaji utakosa heshima, lakini ukijitambulisha wewe ni mtume na nabii, watu wanaona hapa kuna kitu ambacho tunaweza tukapata. Kumbe ni vyeo tu watu wanavitaka. Sasa ikafika wakati hawa watu wakawa wanapitia vita, vita vikali, na vikawaletea mambo mengi katika hivyo vita. Tuna muda mchache, nataka tujifunze kwa ufupi, alafu tupate matangazo ili tuanze na ratiba yetu vizuri. Amen. Sasa ikafika wakati wanasema tusitumie akili zetu, tusitumie uzoefu wetu. Yehoshafati anauliza, hakuna nabii wa Bwana aliyesalia? Hakuna nabii wa kweli aliyesalia? Na kama amesalia yuko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Haleluya.
Unaweza ukaona kwamba kuna wakati unaweza ukaona watu kama vile hawatambui unachokifanya. Inawezekana pale kwenye maeneo unayotumika hawajui kazi unayoifanya, lakini nataka nikwambie, katika ulimwengu wa roho kuna vitu vikubwa sana ambavyo wewe unafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna wengine hawataki wakutie moyo kwa sababu watajionyesha kwamba wanakubaliana na wewe, lakini kiukweli unachokifanya wanakikubali. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Yehoshafati anauliza, hakuna nabii wa Bwana? Kwa nini anauliza hakuna nabii wa Bwana? Katika vita walionayo, katika changamoto walionayo, wanahitaji kusikia kutoka kwa Bwana. Kwa hiyo hawahitaji kusikia kutoka kwa wanadamu wa kawaida. Wanataka kusikia maelekezo kutoka kwa Bwana. Anauliza, hakuna nabii aliyesalia? Wakamjibu akamwambia, yuko Elisha. Jina la Bwana libarikiwe. Elisha yupo. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, pale unapotoka kwenye ile mji wako, kijiji chako, wewe ndiye Elisha pale.
Amina.
Wale watu wanahitaji kusikia kwa Bwana kupitia wewe. Wakamwambia yupo Elisha. Akauliza jambo la pili, huyo Elisha neno la Bwana liko ndani yake? Maana yake ni watu wakawa na kiu na shauku ya kusikia neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanataka kusikia neno la Bwana kwa changamoto walizo nazo, kwa vita walionayo kwenye familia zao, kwenye utawala wao. Wanataka kusikia neno la Bwana linasema nini kuhusiana na hali walionayo. Wanataka mtu mwenye neno. Na ndio maana katika maadili yetu kuna adili ambayo tunasema tunaongozwa na nini?
Na Roho.
Na kutegemea nini?
Maandiko.
Maandiko. Neno. Watu wanataka neno la Bwana. Usitoe maelezo mengi ya maisha yako. Watu wanataka kusikia neno la Bwana. Mungu anasema nini na maisha yao. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nafanya mkutano Dodoma, rafiki yangu mmoja daktari, siku ya kwanza nikahubiri, akaniambia unajua mahubiri uliohubiri leo, yaani hakuna hata moja imenigusa, kwa sababu nilihubiri watu wanaosumbuliwa na mapepo, watu wenye shida, wenye matatizo hivyo. Akaniambia mimi sina shida, kazi ninayo, mshahara ninao, nyumba ninayo, pesa ninazo. Kweli kagundua watu wanataka kusikia neno la Bwana. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Wakamwambia Elisha yupo. Elisha analo Tunajifunza asubuhi ya leo. Elisha alipoitwa, kumbuka Elisha ni nabii. Baada ya Eliya kupaa, kuna mambo ambayo Elisha aliyafanya. Hakuna mtu ambaye anaweza akadauti unabii wa Elisha. Lakini Elisha alipofika pale hakutaka kutumia uzoefu wake. Hakutaka kutumia experience alionayo ya huduma. Maana alijua mioyo ya watu walioko pale wanataka kusikia kwa Mungu. Elisha akasema, ili nipate neno la Bwana lazima niwe connected. Sio kwa Kiswahili nasemaje hapo? Kujiunganisha. Haleluya. Usitumie uzoefu wako. Watu wanataka kusikia kwa Bwana. Hata kama Wakristo walio nao watatu, usiseme hao watatu tunabadilisha ujumbe uwe wa kawaida. Hao watatu wanataka kusikia kutoka kwa nani? Kwa Bwana. Elisha akasema hawa watu wanataka kusikia kutoka kwa Bwana, siwezi kutumia uzoefu wangu. Nileteni mpiga kinanda aniingize rohoni. Mimi sijajua wewe, kila mtu jinsi alivyoitwa, kitu gani huwa kinakuingiza rohoni? Sijajua, ila mimi ninajua kitu gani kinaniunganisha naingia rohoni, kitu gani? Na tunajifunza watumishi wa Mungu, usikubali kusimama kwa uzoefu wako. Tambua kabisa watu ulio nao, jamii iliyokuzunguka wanataka kusikia kwa Bwana. Iunganishe kwa Bwana akupe neno lake. Haleluya. Mpiga kinanda alipokuja kupiga kinanda, Elisha akaingia rohoni. Alipoingia rohoni akasema, Bwana anasema hivi, hamtaona upepo wala hamtaona mvua, ila hili bonde litajaa nini? Maji. Sio kitu cha kawaida. Yaani hakuna upepo, hakuna mvua na chemchemi zote zinazibwa, lakini anasema hilo bonde linajaa nini? Maji. Kulikuwa na ukame usio wa kawaida. Elisha anasema Bwana ataleta maji, lakini kwenye njia ambayo hamjaizoea. Hakutakuwa na mvua wala upepo, ila maji yatapatikana, mtayatumia ninyi na wanyama wenu wote. Watu wanahitaji neno la Mungu kizazi cha leo. Jina la Bwana libarikiwe. Watu wa Mungu, tulihubiri neno lilivyo. Hata unapokaa na Matimotheo wako, wahimize Matimotheo walihubiri neno la Mungu lilivyo. Watu wana kiu ya kusikia neno la Bwana. Elisha anasema mtaona mvua, hamtaona mvua wala hamtaona upepo, lakini bonde litajaa maji. Lakini neno la ajabu amesema, jambo hili ni jepesi machoni pa nani? Kwa hali ya kawaida kabisa huwezi ukaona maji mafuriko kama hakuna nini. Maana yake nini, mtumishi? Kuna jambo gumu unapitia, ni gumu kwako, lakini kwa Mungu aliyekuita ni jepesi. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Changamoto ulionayo kwenye familia ni kubwa kwako, elimu yako haiwezi kutatua, kipato chako hakiwezi kutatua, lakini yule aliyekuita anasema jambo hili ni jepesi machoni pake. Amen. Haleluya. Hii TOT ambayo Mungu ametukusanya, hebu lile ambalo limekushinda, Mungu anasema hilo ni jepesi. Kama ni mambo ya kifamilia ni jepesi. Kama ni mambo ya kiuchumi ni jepesi. Bwana Yesu atusaidie. Haleluya. Juzi nilikutana na rafiki yangu mmoja akaniuliza swali, mchungaji, mimi naomba unisaidie. Kwa nini sisi Wakristo tukija kanisani, mchungaji anasema wanaotaka kuombewa magari wapite, wanataka magari wapite mbele. Watu wanapita mbele wanaombewa nini? Magari. Mchungaji akitaka gari tunafanya mchango kanisani. Kwa nini na yeye tusimuombee? Sijajua ungemjibu nini. Wanaotaka nyumba wanaombewa. Mchungaji akitaka nyumba, kamati ya ujenzi inawekwa kanisani. Kwa nini na yeye asiombewe? Jambo hili ni Jepesi machoni pa nani? Haleluya. Asubuhi ya leo tunaanza na neno hili. Jambo hili ni jepesi machoni pa nani?
Bwana.
Labda TOT iliyopita hapo, masomo yako kwenye darasa, umepitia changamoto ya kiafya, changamoto ya kiuchumi, changamoto ya kifamilia. Unajua kuna wengine wana vipawa vikubwa, wana huduma kubwa, ila changamoto walizo nazo zimedhoofisha vipawa vyao, zimedhoofisha huduma zao, na kuna wengine wamekosa watu wa kuwashikilia. Lakini Mungu anasema jambo hili ni jepesi machoni pake.
Ya. Hakika.
Haleluya. Jambo hili ni jepesi machoni pa nani?
Bwana.
Pa Bwana. Kama umewaza kukata tamaa, usikate tamaa.
Ya.
Maji yatapatikana bila mvua, bila upepo. Mungu anafanya njia. Hakuna aliyejua mimi na wewe tukakutana kwenye TTI. Hii ni connection Mungu ametupa. Ameleta maji bila nini? Mvua, bila upepo. Tuyatunze haya maji. Amen. Haleluya. Kuna watu wako nje huku wanatamani wawe kama sisi tulivyo hivi leo hapa, lakini Mungu amekufanyia wewe wepesi. Tunza haya maji. Nitamani tushirikiane neno hili dakika zilizobakia hizi, kiongozi wetu wa darasa atupe matangazo machache,